Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar Al-Muntakhaba min kalami Sayyid al-Abrar sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaingia katika faslun, upambanuzi wa yukrahu hani adh-dhahri fi kulli halin li kulli ahadin, karaha kuinamisha mgongo katika kila hali, tena kwa yoyote yule, likulli ahadin, kwa yoyote. Wayadullu alayhi ma qaddamnahu, na yanajulisha haya juu yake hayo, ma qaddamnahu, yale ambayo tumeyatanguliza nyuma huko, fil faslaini, katika fasli mbili, almutaqaddimaini, zilizotangulia, min hadithi Anas, inatokana na hadithi ya Anas radhiallahu anhu. Wa qawluhu, na hadithi yenyewe mna neno ndani ndio hii, wa qawluhu, na neno lake, ayanhani lahu, yule mtu aliyosema mtu anakutana na ndugu yake au rafiki yake, je, ainame muinamie? Qala la, Mtume sallam asema hapana, asimuinamie. Wa huwa hadithun hasanun, nayo ni hadithi hasan, kama dhakarnao, kama tulivyoitaja. Walam yati lahu muaridun, wala haikuja kwa hadithi kama hiyo hadithi nyingine labda itapingana nayo, yenye kupingana nayo. Fala masira ila mukhalafati, basi hakuna njia ya marejeo kwamba ipingane iwe kwamba inawezekana kwa wajihi nyingine mtu kumuinamia mwenziwe, hakuna. Moja kwa moja sheria inakataa mtu kumuinamia mwenziwe. Hii Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, aliwaamrisha malaika wamuinamie, wamsujudie Nabiullahi Adam ala nabiyina wa alayhi wa alihima afdalu salatu wassalam. Na sijida yenyewe sio sijida kama anavyosujudiwa Mwenyezi Mungu kuweka kipaji cha uso chini. Hiyo inaitwa sidatun inhina, sida ya kuinama. Malaika walimuinamia Nabiullahi Adam ya kuinama. Kwa hivyo kwa yoyote pia haiwezekani. Hiyo ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia malaika. Kwa hivyo sisi wenyewe binadamu, kwa binadamu haitaki kufanyana haya, tukamwinamisha kichwa hivi kama hivi, wanafanya watu kama utakaposikia mbele inshallah taala. Wala yaghtarra bikathrati man yaf'alhu, wala sighurike mtu asihadaike kwa sababu ya wengi wanaofanya mambo haya, kuwainamia wenzao, asijakaghurika mtu. Sheria imekataa jambo hilo. Mimman yunsabu, kumfanyia yule ambaye ananasibishwa ila ilmin, kwamba mtu mwanachuoni watu wakamuinamia, usighurike. Imam Nawawi anasema au salahin, au kwa sababu ya salah, mtu yule mwema anajulikana, watu wanamjua mtu mwema katika mji huu. Wa ghairihi, na mengine sio kwa hayo, min khisali alfadli, katika mambo ya bora matukufu, mtu pengine ana cheo mfano mkubwa. Naam, min khisali alfadli walfalahi. Kisha akasema fa innal iqtidaa, hakika katika kufuata, inma, hakika si lingine, yakunu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kufuata ni kumfuata mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio wa kufuatwa. Kiwa kuna Maongozi mengine kayatoa sawa, lakini haya ameyakataza. Hatuna budi sisi tumfuate Mtume sana, kwamba hataki Mtume hivi sana na sisi tusifuate. Qala Allahu Ta'ala, Imam Nawawi rahmatullah alayhi anatoa na ushahidi wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul Hashri aya ya 7, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kila ambacho amekupeni mtume wa Mwenyezi Mungu kichukueni, kichukueni. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kila ambacho amekupeni mtume wa Mwenyezi Mungu kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kila ambacho amekukatazeni nacho komeni, msikilete, msikifanye. Aya hiyo. Waqala ta'ala, pia amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Nuri aya ya 63, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue hadhari wale ambao wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri yake. Mtume kasema hivi hivi hivi, watu wanakhalifu amri yake. Amekataza kadha kadha kadha, watu wanakhalifu, wanafanya aliyokataza. Basi wachukue hadhari watu hao, antusibahum fitnatun, kuwapata wao fitna. Fitna maana yake balaa. Wachukue hadhari wasije kuona labda upuzi au hakuna neno. Mtu akipuuza amri ya Mtume sallam au makatazo ya Mtume sallam, Mwenyezi Mungu anasema mtu achukue hadhari, sije kampata balaa, fitnatun balaa au adhabun alim, au yusibahum, ikawapata wao adhabun alim, adhabu yenye kutia uchungu, mu'lim, au adhabun alim manake mu'lamu, adhabu yenye kutiwa uchungu. Ima adhabu yenye kutia uchungu au adhabu yenye ishatoa uchungu. Ikimpata mtu basi ataipata, atajua kapatwa na nini, maadamu adhabu inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muumin anatakiwa akishakusikia habari kama hizi achukue hadhari na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Naam. Na hii fitna kumpatia hapa duniani ndio balaa likampatia duniani, alafu adhabu chungu yenye kutia uchungu, adhabu hii ni akhera. Ima litampata hili au hili au yote mawili yatampata duniani na akhera, naudhu billahi min dhalik. Bwana, hawa watoto vipi hawa? Hakuna kwanza kuwakataza. Kwa hivyo qala Abu Hayyan amesema huyu, wa dhahiru al-amri al-wujub, dhahiri hii amri iliyokuja ndani ya Qur'ani, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, hii amri hii dhahiri yake ni ya wajibu. Falidha ju'ila fi mukhalafatihi isabatu fitna, kwamba kwa sababu hiyo imejaliwa katika kukhalifu amri hiyo mtu tampata fitna au al-adhabu al-alim, au adhabu iliyokuwa yenye kutia uchungu. Wa aqulu, huyu mwenye sherehe ya kitabu hiki Sheikh Muhammad bin Allan anasema mimi nasema al-aula, iliyo bora, ibqa'u al-amri ala umumihi, hii amri kuiweka katika kuenea kwake. Vipi? Fa inna man ta'ammada mukhalafata sunani, Hakika yule ambaye kakusudia, amekusudia sasa kukhalifu sunna ya Mtume sallam, yaulu bihi dhalika, itampelekea yeye hivyo ila alfitna, kupata ilo balaa, bitarki alfaraid, kwa kuacha jambo la faraid. Wa yaulu bihi dhalika ila aladhabi alalim, na itampelekea yeye pia katika adhabu iliyokuwa yenye kutia uchungu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Tayib, anasema waqad qaddamna, na hakika tumetanguliza fi kitabi aljanaizi, katika kitabu cha janaiz nyuma huko tunazungumza mambo ya jeneza ya maiti. Anil Fudail ibn Iyad radhiyallahu anhu, inatokana huyu al-Fudail bin Iyad, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Ma maanahu, yale ambayo yenye maana yake, amesema nini? Ittabi turuqal huda, fuata njia za uongofu. Wala yadhuruka qillatu salikin, wala haitokudhuru wewe uchache wale wenye kupita njia hiyo. Fuata njia za uongofu, wala haitokudhuru wewe kwamba ndani ya njia zile kuna watu wachache ndio wapitao, ndio wanaofuata uongofu, haikudhuru wewe. Wa iyyaka wa turuqal dhalala, na kutahadharisha wewe na njia za upotofu. Wala taghtarra bikathrati lhalikin, wala usighurike, usihadaike na wingi wa wenye kuangamia. Usighurike kuona kundi la watu wanaangamia katika upotofu ukaungana nao, kuna ndo wengi bwana, kifo cha wengi ni harusi, ukajiingiza huko nawe, usiingie huko. Fuata hawa wanaofuata uongofu, japo kwamba ni wachache, na ndio dunia inapokwenda sasa hivi, watakuwa kwa kwenye haki ni wachache sana. Sasa hivi ulimwengu wetu tushaingiliwa na hali hiyo, waliokuwa kwenye haki ni watu wachache sana, chache. Wabillahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuwafikiwa. Mtu akapata tawfiq basi ya kufanya mambo amshukuru Mwenyezi Mungu. Na tawfiq kila siku tunasema ni khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia mja uwezo kuweza kufanya taa, hiyo ndio tawfiq. Na watu wanaweza kukaa pengine ndugu, pengine watu wamesoma pamoja, lakini mmoja pengine hata ndugu pacha, kumkuta mmoja anaweza kufanya ibada, kuswali, kusoma, kushiriki kumtenda mambo ya kheri, na mwingine ukamwona anaswali kwa tabu, inakuwa mazito, anakuwa mazito kwake. Kwa hiyo inatakiwa mtu ajue ndio taufiki, ndio hiyo maana yake, sio hodari wake. Mtu akijiona mambo kheri akajiona yeye ni hodari, tawfik kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faslun, upambanuzi. Wa amma ikramu dakhili bilqiyami, ama kumkirimu mwenye kuingia kwa kumsimamia. Kuna mtu tumekaa hapa kaingia hapa, au tumekaa pahala kwenye nyumba au kwenye kumbi zozote zile, kaingia watu wakasimama. Mazungumzo haya sasa anazungumza Imam Nawawi rahimahullah. Wa amma ikramu dakhili bilqiyami, ama kumkirimu mtu, kumfanyia ikramu yule mwenye kuingia kwa sababu kwa kusimama. Falladhi nakhtaruhu, basi lile ambalo sisi tunakhtari, yani tunalichagua, annahu mustahabun, kwamba hilo inapendekezwa, liman kana fi fadilatun dhahiratun, kwa yule ambaye mwenye fadhila, utukufu uliokuwa uko dhahiri kabisa, hapo hakuna ubaya, itakuwa ni sunna kumsimamia. Kumsimamia sio kumuinamia, kumsimamia. Watu wamekaa wakasimama, sawa. Sababu min fadhila fi fadilatu dhahirati, kwake kuna fadhila ilikuwa dhahiri kwa min ilmin, ana ilmu, au salahin, au mtu huyu anajulikana mwema katika mji, huyu mtu mwema bwana, watu wamemkubali, au sharafin, au kwa sababu ya utukufu, Au wilayati mashubatin bisiyana, au yeye ni mtawala mkubwa, si lazima mpaka awe rais, kuwa mkoa au nani, fahamu? Lakini mashubatun bisiyana, wilaya yenyewe umesuhubiana na yeye kwa wilaya, kwa nini? Kwa bisiyana, kwamba amejihifadhi, hana mambo ya uchafu, mambo ya upuzi. Au kadhi, japo si kadhi mkuu, mfahamu eh? Au wilaya kutawalia, mashubatin bisiyana, wilaya ambayo umesuhubiana na kujihifadhi yule mtu, hana mambo ya upuzi, mambo ya uchafu uchafu. Au lahu wiladatun, au ana kwake sababu ya wilada, mzazi yule alioingia yule alikuwa pale ni mtoto, sasa anamsimamia mzee wake. Au rahibin, au rahim yake, rahim katika arham zake kaingia mjomba wake au ami yake au shangazi yake au khalati yake, mafahamu eh? Wazee hao. Maa sinni, tena pamoja na miaka, wa nahwi dhalika, na miaka akamtangulia mkubwa wake, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Anasema hii masala ya kusimama sasa, anasema qala baadhi almutaakhirina min almuhaqqiqina, wamesema baadhi ya almutaakhirina katika madhhabi ya Imam Shafi'i rahmatullah alayhim, walikuja mwisho kama kina Sheikh Ibn Hajari, kina Imam Ramli, kina Sheikh Zakaria al-Ansari na wengineo wengi. Anasema alqiyamu tajri fihi alkhamsatu alahkam, hii kusimama hii inapita juu hukumu tano zile: wajibu, sunna, haramu, makruhu na mubah. Sasa ndio anasema hapa ndani eh? Fayajibu, itakuwa ni wajibu inda khawfi dharari bitarkihi, wakati kuhofia madhara kwa kuacha yeye, itakuwa ni wajibu asimame. Wa min adh-dharari, na katika madhara atakotokea atabaghudhu, kubughudhiana, watadaburu, na kupuzana, kila mmoja kumpuza mwenziwe, mfahamu eh? Almanhiyu anhu, ambayo imekatazwa watu wasibughudhiane wala wasipeane migongo kapuziana. Biqauli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume sallam anasema la tabaghadhu wala tadabaru, msibughudhiane wala msipuziane, kila mmoja kampa mgongo mwenziwe, hana habari na mwenziwe, kila mmoja mwisho mwenziwe kiburi. Sasa ikiwa itawachwa hii kwa sababu kaingia mtu, watu wakawacha kumsimamia, itatokeza haya, basi itakuwa ni wajibu watu wasimame. Bali inaweza kutokea madhara, pahala inaingia mheshimiwa, takiwa watu wasimame, mtu kakaa kitako, anaweza mara katoa mkononi akaanza kupelekwa mbali, wewe unamfanyia mheshimiwa jeuri, kwani umekaa kitako? Ingawa watu wanafanya jeuri kubwa kuliko hizo kwenye maulidi ya Mtume za sallam, wakati mahalul qiyam pale pa kusimama watu wanakaa kitako, hawataki kusimama kwa sababu hakuna kumkera, sio tena. Fahamu maksudi sasa, unajua hapa pana tunakwenda kwenye shughuli ya watu fulani hapa, panasoma maulidi hapa, mimi nitakwenda. Yale maulidi amesoma yeye yuko pale, mtihani kweli kweli. Kwani usitoke kama ni bida? Pamefanywa qiyam, anajibabesha, anashika simu, mwingine anatoka pale. Yale maulidi yote bado kwani ulikuwa wapi? Au wakati kusimama hasimami, anakaa sana, anaonyesha jeuri watu wote kama yeye wala hana ila yote kwamba alomfanya yeye asiweze kusimama, anakaa kitako. Basi wengine unapata mtihani kwa kufanya jeuri kama hizi, sio izime ala. Wengine wanafanya jeuri hawataka kuinuka kwa maksudi, basi Mungu anawapa adabu. Wengine wanakuwa ni wagonjwa miguu, hawawezi kusimama kweli, wanakuwa hawawezi kusimama kabisa, kwa wagonjwa miguu. Wengine amfanyia kejeli Mtume bwana sana. Mtume Mwenyezi Mungu watu wanamtambalia, wanamwendea, unafahamu, anapiga magoti kutoka huko, hadithi za Mtume ukisikia watu wanamwendea Mtume sana. Wewe pahala hayuko chochote Mtume, watu wamfanya kusimama.
Ndiyo hayuko, lakini si hisia zetu sisi tunaona yupo, tunamfanyia heshima kwa sababu hii ni sera yake inazungumzwa hapo. Kwa hivyo sisi tunamuonyesha tunamheshimu, na angekuwa yuko angeona nini tungefanya. Kwa hivyo wewe ukiona halikufaa usifanye jeuri kejeli bwana, ukaona labda unafanyia watu mambo mengine yanaweza kukudhuru kwa kumfanyia istizai Mtume za salam. Kwa hivyo kusimama wakati mwingine inakuwa wajibu kwa njia kama hiyo, kwamba patatokea madhara, kubughudhiana watu, kuchukiana, kupuuziana, basi simama kuepuka hilo, itakuwa ni wajibu. Alafu akasema waqad saraha biwujubi fi hadhihi alazmina al-Adhra'i. Al-Adhra'i mmoja katika maimamu hao wa katika dhehebu la Imam Shafi rahmatullah alayhim, anasema katika hizi zama, wakati huo, anasema imekuwa ni wajibu, lazima mtu asimame. Anasema qala daf'an lil adawati, kwa sababu kuondosha uadui, wataqatu, na kukatana watu, kama ashara ilayhi Ibn Abdissalami, kama alivyoashiria hivi Ibn Abdissalam rahmatullah alayhim. Itakuwa nini? Fayakunu min babi dar'il mafasidi, itakuwa katika mlango wa kuondosha mafasidi, mambo yale maovu mabaya. Wayundabu, inaitakuwa ni sunna, lidhi fadilatin dhahiratin, kwa mtu ambaye mwenye fadhila ilikuwa dhahiri, min ilmin, ana ilmu, au salahin, au na salah, mtu mwema, au sharafin, au sababu ya utukufu, biqasdi al-ikram, kwa kusudia kumkirimu tu, la biqasdi riyai, sio kwa ajili ya ria, wal idhami, na kumtukuzee. Unasimama kwa sababu ya ikram, ikrama lahu, kama kumfanyia ikramu tu nini, kumkirimu. La fi riya wala la biqasdi riyai wal idham, sio kwa sababu ya ria, kujionyesha kwamba mimi nimemsimamia bwana, ametokea nione mimi nimemsimamia, au watu wanione mimi nimemsimamia mtu fulani, sio kwa lengo hilo. Hiyo katika njia kwamba ni yundabu, ni sunna. Wa yahrumu, na itakuwa haramu, linahwi kafirin, kumsimamia kafiri. La yukhsha min tarki alqiyami lahu mahdhura, haihofiwi katika kuacha kumsimamia kafiri kama huyo mahadhura, kutokea mambo ambayo pia kumleta madhara mtu. Mafahamu eh? Kama hatotokea hayo itakuwa ni haramu kumsimamia kafiri huyo. Ukiona hawa ndio wakubwa wa dola hawa wa nchi hawa, utamsimamia utapelekwa mafichoni tu. Basi simama kuepukana na hayo mahadhura. Wayukrahu, na ni karaha, lidhi fisqin, kwa mtu ambaye mwenye ufasiki. Anajulikana huyu mtu fasik. Fasik ni mtu anayeleta maasi yale ambayo amewekewa hadi, mlevi, mzinifu, mwizi, fahamu eh? Katika wale kuna riba, wanakata wazee wake, naudhu billahi min dhalika, yale maasi ambayo yamelaaniwa au yamewekewa hadi mtu anafanya ndio anaitwa fasik. Mtu akanafanya anaitwa fasik, na kwa tena si mwadilifu, hakubaliwi kauli yake. Kadhalika na vile vile wayubahu fi ma siwa dhalika, na mubaha isiyokuwa katika hukumu zilizopita. Endelea kusema Nawawi, wayakunu, na itakuwa hadha alqiyam, kusimama, lilbirri, kwa ajili ya kufanya wema, walikram, na ikram, walihtiram, na kwa sababu ya kufanya heshima, la liriyai, sio kwa ajili ya ria, walidham, na kumtukuza yule mtu. Wa ala hadha, najua haya alladhi ikhtarnahu, tuliyakhtari, tuliyachagua, istamarra amalu salafi, imeendelea amali ya watu wema waliotangulia, wal khalaf, na waliokuja baada yao watu wema. Waqad jamaatu fi dhalika, na hakika nimekusanya mimi katika hayo, juz'an, juzuu, sehemu, jamaatu fihi alahaditha, nimekusanya ndani yake hadithi, wal athari, na athari, maneno ya maswahaba na tabiina, wa aqwala salafi, anasema jamaatu fi alahaditha wal athara wa aqwala salaf, na aqwali za salaf, watu waliotangulia wakati zama za Mtume sallam na tabiina, na zama za Mtume sallam na wale maswahaba na tabiina, kisha na karne tano kwa ufupi ndio salaf, karne tano kuanzia Mtume sallam na zile karne zilizofuatia tano, wale wanaitwa salaf.
Khalaf waliokuja baada ya hao. Wa af'ali, mnakusanya pia si kauli zao na vitendo vyao, adallati wa af'ala, na vitendo vyao, adallata, vyenye kujulisha, ala ma dhakartu, kwa yale niliyotaja ndani hiyo juz hiyo juzu dhakartu fi, nimetaja ndani yake ma khalafaha, yani ambayo yamekhalifu, wa awdahtu aljawaba anhu, na pia nikaika wazi jawabu ndani yake. Imam Nawawi katunga kitabu kidogo kaeleza masala haya kuhusu mambo ya kusimamia mtu. Faman ashkala alayhi min dhalika, aliyefanya mushkil akatatizika juu yake katika hayo, shay'un, kitu chochote, waraghiba, na akapenda, fi mutalaati dhalika aljuz'i, katika kuitwalii kuipitia hiyo juzu niliyokuwa mimi nimeitunga, rajautu, na nimetaraji, maana nataraji, an yazula ishkaluhu, kuondoka ile mushkili uliompata, insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Na sisi tutafikia hapa. Mbele yetu kuna faslun yustahabu istihbaban mutaakkada ziyaratu salihin. Kuna faslu ambayo imependekezwa, inapendekezwa tena kulotiliwa mkazo katika kupendekezwa huko, kuwazuru watu wema. Hii dunia hii tumeweka mipango chungu mzima sisi Waislamu, tusijibweteke tu, pia kuwatembelea watu wema iko alhamdulillah, na anatakiwa watu walifanyie hima, ina maslaha na ina faida na ina manufaa makubwa. Tutakuja kuondokea nayo kesho inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.